Naitwa Mwalimu Henry John Kilimba, mwalimu mkuu shule ya msingi Darajani iliyopo mkoa wa Singida, wilaya ya Mkalama. Na mwaka jana tarehe 9 Disemba 2022 Mheshimiwa Rais alitoa fedha za mabweni na sisi hapa kwetu tulibahatika kupata fedha hizo milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili la watoto wenye mahitaji maalum. Bweni hili likishakamilika itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto wenye mahitaji maalum hasa kwenye wilaya yetu ya Mkalama, kwa sababu itachukua zaidi ya watoto 80 ambao itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto hawa kuweza kujifunza vizuri na kushirikiana na wenzao ambao sio wa mahitaji maalum. Na jamii ambazo zilikuwa zinawaficha watoto kutokana na kwamba uhitaji ulikuwa ni wa bweni, watakuwa tayari kuwaleta watoto wao waweze kujifunza. Kwa niaba ya jamii inayotuzunguka hapa, kweli natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi haya mazuri ya kutujengea mabweni nchi nzima, na sisi tukiwa ni mojawapo ambao tumebahatika kupata hili bweni. Tunamshukuru sana kwa kweli, Mungu aendelee kumtunza katika maamuzi haya mazuri ya uongozi wake.
Mimi naitwa Mwalimu Kikaki Dawite Matayo, afisa elimu kata ya Msingi. Tulivyopata aka kamradi aka ka bweni dogo la watoto wenye mahitaji maalum, watu wengi sana waliwaleta watoto wao, na mpaka sasa hivi watoto wengine hatuwachukui kwa sababu ya nafasi ya bweni hili dogo lililopo sasa hivi. Lakini kwa ujio wa bweni hili ninaamini kabisa sisi kwanza tutakuwa tumefarijika, hasa sisi tunaowatunza hawa watoto, lakini pia jamii pia wenye watoto wenye mahitaji haya wengi watakuja, na hawa watoto ni wazuri. Hawa watoto waliopo wachache wako 18, wamejifunza stadi mbalimbali. Wakati kabla hawajaja hapa walikuwa hawawezi hata kunawa, hawawezi kuongea, wengine tayari wanaongea, wengine wananawa na kufanya shughuli zingine ndogo ndogo za kujitunza wao wenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kiasi hiki cha fedha shilingi milioni 110. Lakini hata hivyo mwezi uliopita tumepata shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa uzio kwa ajili ya hawa watoto. Tumefarijika sana. Naamini kabisa hili bweni likikamilika, mwaka unaokuja tutakuwa na watoto wengi, kwa sababu wanaoletwa ni wengi, ila kwa sababu ya nafasi tunawarudisha. Kwa hiyo hili bweni likikamilika, kwa kweli tutapata watoto wa kutosha, na naamini kabisa kwa sababu hili bweni linachukua watoto 80, naamini kabisa watakuwa wengi na inawezekana wakazidi hiyo 80 kama ambavyo sasa hivi hapa wamezidi. Hapa ilitakiwa watoto 12, lakini sasa hivi wako 18, wanajibana hivyo hivyo.